Marekani na Korea Kusini zimerusha makombora mawili na kufanya mazoezi ya ndege za kivita katika Bahari ya Mashariki. Kwa mujibu wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Seoul, mataifa hayo mawili yamefanya majaribio hayo ili kujibu serikali ya Korea Kaskazini iliyofanya majaribio ya makombora ya masafa marefu na mafupi. Jeshi la Korea Kusini limesema kwamba tukio hilo limetokea Mei 25 mwaka huo na kueleza kwamba majaribio hayo yalilenga kuangalia uwezo wa kukabiliana na hali ya dharura. Korea Kusini na Marekani zilirusha kombora aina ya Yun-2 na kombora la mfumo wa kijeshi katika Bahari ya Mashariki. Rais wa Korea Kusini amelaani vikali majaribio yaliyofanywa na Korea Kaskazini, kuonya kile alichokiita ni uchokozi unaofanywa na Korea Kaskazini. Rais huyo amesema kwamba maandamano hayo ya kijeshi yalionyesha wamedhamiria kujibu kwa uthabiti uchochezi wowote wa Korea Kaskazini na kwamba wana uwezo na wapo tayari kushambulia kwa usahihi asili ya uchochezi kwa nguvu kubwa. Rais huyo amenukuliwa akisema kwamba tunalitaka Korea Kaskazini kutii maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kujibu mazungumzo yenye lengo la kuleta amani kwenye peninsula ya Korea, alisema rais huyo. Korea Kaskazini ilirusha makombora matatu ya ballistic siku ya Jumatano asubuhi katika umbali wa kilomita 360 na kutambuliwa kwamba urefu wa juu ulikuwa ni kilomita 540. Kikosi cha polisi cha nchi hiyo kimesema kwamba ndege 30 za kivita aina ya F-15K zilipaki ardhini Jumanne katika maandalizi ya uzinduzi halisi Jumatano baada ya kugundua dalili za uchokozi wa kombora la ballistic. Baada ya siku hiyo, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Yun Lee Jong-sup alimpigia simu waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na kusisitiza haja ya kupeleka mali za kimkakati za Marekani katika maandalizi ya uchochezi zaidi ya Korea Kaskazini. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 1660 66. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.